Of course leo Simba wamewatoa Waarabu na wamefanikiwa kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hiki ni kitu ambacho ni fundisho pia kwa watani wao wa jadi ambao ni Young Africans. Yanga kuna namna inabidi wajifunze kwa Simba namna ya kucheza na Waarabu. Yes, Yanga wamewahi kuwatoa Club Africain ndio kwenye kombe la shirikisho kwenye playoff ile kama nakumbuka msimu mwaka juzi, baada ya kutolewa na Al Hilal Omdurman walienda kumtoa Club Africain pale pale kwao Tunisi pale, goli la Stephane Aziz Ki. Yes, setup ikitoka kwa Sure Boy kama mnakumbuka. Lakini ukiangalia namna ambavyo Simba wanacheza na Waarabu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, unaona namna ambavyo Simba wanaweza kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Waarabu. Yaani ndio timu pekee ambayo ina uwezo mzuri wa kucheza dhidi ya Waarabu wakiwa nyumbani. Angalia mechi pekee ambayo Simba amecheza dhidi ya Waarabu hapa Benjamin Mkapa na wakapoteza ni mechi dhidi ya Raja Casablanca ambao alifunga mabao matatu. Lakini Al Ahly amekuja hapa amekufa, Wydad amekuja hapa amekufa, hawa nani wamekuja hapa wale Je Saura walikuja hapa wakafa, wamekuja tena hawa nani Al Masry pia wamekufa. Kwa Waarabu wengi ambao wamekuja Benjamin Mkapa hawajaondoka salama, wamekutana na vipigo vya maana. Lakini kwa Young Africans imekuwa kidogo ni changamoto, yani wakicheza na Waarabu mara nyingi wanafungwa hapa nyumbani, wanafungwa pia wakiwa huko ugenini. Angalia alikuja hapa Al Hilal Omdurman alimchapa Yanga hapa hapa nyumbani. Mechi unaona namna ambavyo wamekuwa wakistruggle kwa namna moja ama nyingine kucheza dhidi ya Waarabu, lakini wanapaswa kujifunza namna ya kucheza dhidi ya Waarabu, na Simba wametoa fundisho la kweli. Wamewaonesha kwamba Waarabu kwa Simba sio kitu chochote, yani kwamba Simba anaweza kumfunga yoyote, anaweza kumfunga Mwarabu, anaweza kumfunga mtu mweusi. Yaani inawezekana ukaleta hata Real Madrid hapa Benjamin Mkapa akacheza na Simba afu akafungwa na Simba vile vile, kwa sababu Simba ni moja ya timu ambazo ni tishio, na kama unakumbuka pia Simba hata wazungu inafunga. Unakumbuka ile shindano lile la nani ambalo lilitoka hapa na kampuni moja ya kubashiri. Simba akacheza na Sevilla. Yes, ilikuwa ni Sevilla kama sikosei. Unaona alivyomfunga Sevilla hapa. Baadaye ndo akaja kuwamkaga. Kwa hiyo Simba inaweza kufunga mtu yoyote Benjamin Mkapa. Ingawa baadaye Sevilla walikuja kurudi mchezoni wakacheza wakashinda, lakini ulikuwa unaona namna ambavyo walikuwa wanaonyesha Sevilla pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba ni timu bora sana, ni timu ambayo ina uwezo wa kucheza dhidi ya mpinzani yoyote na ikapata matokeo mazuri ikiwa pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni somo zuri sana ambalo wamelitoa kwa timu nyingi za Tanzania, sio tu Yanga peke yao, lakini hata Azam FC na timu zingine. Kuna namna Simba anacheza vizuri mechi zake Benjamin Mkapa kwenye mashindano ya kimataifa. Ingawa Yanga amewahi kucheza fainali kwenye mashindano. Kwa hiyo hicho pia ni kitu ambacho mnapaswa kukumbuka, pamoja na kwamba Yanga kwenye zile mechi zake zile hakukutana na Waarabu. Yaani alikutana na watu weusi mwanzo mwisho. Mechi ambayo ameenda kukutana na Waarabu ilikuwa ni mechi ya fainali dhidi ya MC Alger. USM Alger. Na Yanga hapa nyumbani alifungwa 2-1. Alifika ugenini kule akashinda bao moja tu. Kwa hiyo hakufanikiwa, ndio maana alishindwa kuwa bingwa. Lakini ukitazama namna ambavyo Simba anacheza mechi za Benjamin Mkapa, unaenjoy kweli kuwatazama kutokana na matokeo ambayo wanayapata. Ingawa kuna mistake ndogo ndogo ambazo wanazifanya, lakini kuna namna Simba anatoa darasa zuri sana kwa Young Africans na timu zingine zote za Tanzania kwenye haya mashindano ya kimataifa. Simba anaenda kucheza tena haya mashindano kwa mara nyingine kwenye hatua ya nusu fainali, ikiwa ni rekodi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Simba tangu mfumo mpya wa haya mashindano umeanza kutumika, kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation. Tangu umeanza, achana zamani kwa kombe la washindi sijui, sasa hivi kwenye mfumo mpya hii ni mara ya kwanza Simba anaenda nusu fainali. Kwao ni furaha na ni furaha pia kwa Watanzania kwa sababu wanaweza kwenda kuchukua sasa ubingwa kwa hiki ambacho wamekifanya. Kuna changamoto kadhaa tu ambazo Simba wamezionyesha, kama wataweza kwenda kuziboresha vizuri kwenye mechi zinazofuata watakuwa na uwezo wa kwenda kuleta taji. Ukumbuke Simba ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao hawana experience kubwa na haya mashindano, lakini wamejitahidi kuonesha uwezo mkubwa sana. Musa Pimpin Kamara, goalkeeper bora mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu, ana makosa yake kadha wa kadha, ikiwemo catching ability yake sio nzuri, lakini pia sio goalkeeper ambaye ana uwezo wa kuzungumza sana uwanjani, lakini leo amefanya save ya penalti mbili za kisasa kabisa. Yaani ni penalti ambazo zimeweka Simba kwenye nafasi nzuri sana, hapana shaka. Kwa huko ambako wanaelekea, naamini kwamba anaenda kufanya jambo zuri sana zaidi, kwa sababu tayari ameshajua kwamba ana golikipa mzuri, maana yake wataenda kucheza dhidi ya mpinzani yoyote. Na maana hata kama wataenda fainali, watakutana na mpinzani, wataenda kwenye mikwaju ya penalty, maana yake wanajua kwamba wana golikipa ambaye ana uwezo wa kuwasave kwenye penalty. Lakini pia kwenye mechi za nusu fainali, hata kama watakutana na mpinzani ambaye Wataenda naye mpaka kwenye michuano ya penalty, maana bado golikipa wao Musa Pimpin Kamara ana uwezo wa kuwasevu vizuri kwenye penalty na mambo akaenda vizuri sana. Kwa hiyo ni pongezi kwa Simba kwa kuwaweza Waarabu, lakini Yanga inabidi wajifunze namna ya kucheza na Waarabu pale Benjamin Mkapa. Yaani Waarabu ni watu wengine kabisa, sio kila timu inaweza kucheza nao vizuri kama ambavyo Simba wanacheza dhidi yao vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo, na sio vibaya kumpongeza mtu aliyekuzidi. By the way, kuna sehemu tunawapongeza Yanga, lakini kwenye hiki ambacho tunakizungumza hapa kuna namna Yanga inapaswa kujifunza vitu vile vitatu kutoka Simba ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri zaidi. Ishu nyingine ni namna ambavyo Simba mara nyingi wamekuwa wakiapproach mashindano ya kimataifa. Ukiangalia confidence yao ni ya juu sana, ni ya juu mno kuanzia kwa mashabiki wao. Na nafikiri hata ile tuzo ya mashabiki bora ile hawakuipata kwa bahati mbaya, wameprove, wameonyesha kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanya kitu. Kwa hiyo ni hayo tu machache ambayo nataka nikwambie. Mimi ni Alex Ngereza, Instagram unanifollow kwa jina la Alex Ngereza, lakini pia TikTok pia niko pale bwana. TikTok nipo saizi. Unanipata kwa Alex Ngereza, lakini pia Thread na mtandao wa X ama Twitter unanipata pia kwa jina la Alex Ngereza. Endelea kubaki hapo, utapata mambo mengi mazuri tu, update mbalimbali, lakini pia uchambuzi wa kina kuhusu matukio mbalimbali ya kimichezo. Lakini kwa hili la leo nimewachia hilo. Yanga kuna namna anapaswa kujifunza namna ya kucheza na Waarabu pale Benjamin Mkapa.